Ndani ya Qur'ani katika Suratu Sajda aya nambari 53, Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema anasema, tutawaonyesheni ishara zetu kwa upeo wa mbali na kwa upeo wa karibu, yani upeo wa nafsi zenu, upeo wa nafsi zao. Ndugu zangu, inapotamkwa ishara maana yake ni kiashiria cha ujumbe, kiashiria cha ufahamu wa jambo fulani. Allah ameahidi kwamba atatuonyesha baadhi ya ishara za jambo fulani au za elimu kwa upeo wa mbali, kwa maana yani kwa maficho fulani hivi, na kadhalika kwa upeo wa karibu, kwa maana kwa upeo wa macho, yani ule ambao hauhitaji wewe kujishughulisha sana kuweza kuona, yani kwa wazi wazi. Kwa mantiki hiyo, hapa tunapata picha gani? Kuna elimu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa upeo wa mbali kidogo, kwamba ili uifahamu lazima ufanye jitihada fulani, na kuna elimu ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka waziwazi tu kwamba nafsi yako inaifahamu na inaiona kiwepesi kabisa, na ni wepesi kabisa wewe ukielezwa kuielewa. Kwa ndugu zangu, tufahamu hicho kitu. Ndio maana tukapewa kisa cha Khidri na Nabii Musa alayhi salam, ili tupate kujifunza. Kile kisa kinatosha sana kutupa sisi ufahamu. Kile kisa kilikuwa sio kwa ajili ya watu wengine, bali ni kwa ajili yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kwa ajili yetu sisi tupate kujifunza. Nabii Musa alayhi salam alikuwa amepewa elimu kubwa tu, kubwa sana, alikuwa amepewa elimu kubwa sana, lakini akapelekwa kwenda kukutana na mja ambaye Allah amempa elimu hii ya kiwiliwili, lakini pia na elimu ya upeo wa mbali, yani elimu ambayo ni yani haionekani kwa macho haya ya kuvukia barabara, bali ni elimu inayoonekana kwa macho ya ndani, internal blind, macho ya ndani kabisa, macho ya roho ndio yanayoweza kuiona hii elimu. Ndio maana akamchukua Nabii Musa alayhi salam akamwambia twende. Wakapita sahamu, akaona kuna jahazi, akalitoboa jahazi. Nabii Musa anashangaa, nini tena hichi? Mbona unatoboa jahazi la watu? Sasa tazama, wanawafanyia fujo, jambo baya hili. Kaambia utaweza, si nilikwambia bwana wewe huwezi kuvumilia kuongozana na mimi? Kaambia basi baba, nisamehe baba, twende. Sio rudia tena kukuuliza. Wakaenda mbele, wakakuta kuna kijana pale. Yule kijana wakamuua yule, na Khidri akamuua yule kijana. Nabii Musa anashangaa, bwana vipi, mbona unaua na mtu hajafanya chochote kibaya? Kaambia baba, si nilikwambia huwezi kuongozana na mimi? Kaambia basi nisamehe. Wakaenda tena, wakafika sehemu wakaona kuna ukuta unataka kudondoka. Khidri akaujenga, kisha akawa anaondoka bila kuongea au kuomba chochote kile. Nabii Musa akasema, jamani, pale ulipojenga pale ungepata hela, ungepata ujira pale, ungepata chochote kitu pale kwa kujenga ule ukuta, mbona hujaomba? Khidri akamwambia, basi hapa ndio tumefika mwisho baina yangu na wewe. Mimi tunaomba Mwenyezi Mungu angejalia Nabii Musa angelikuwa na subira tu, basi tungejifunza mengi sana kutoka kwa Khidri, lakini tumejifunza machache kwa sababu Nabii Musa hakuwa na subira katika yale majambo. Lakini haya yote ni katika maandishi Allah kashaandika kama ingetokea hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa machache ambayo ametufundisha kupitia mja wake huyu Khidri. Nabii Khidri akamwambia Musa alayhi salam, basi huu ndio mwisho baina yangu na wewe, na huko ni ndio kuhitilafiana kwangu na wewe, kutengana, kufarakana kwangu mimi na wewe. Kwa akamwelezea majibu ya kile ambacho kilitokea, na tuliona wote pale, tumeona kwenye Qur'ani kwamba ni ukweli mtupu, japo mwanzo wote tulikuwa tuna shauku mtu anaua, anatoboa jahazi, tuna shauku kweli. Kwa hivyo hii ndio picha halisi kwamba Ndugu zangu, katika hichi kipindi kuna watu Allah amewajalia elimu ya kiwiliwili, yaani elimu ambayo tunasema kwa lugha nyepesi elimu ya fiqh, elimu ya sheria. Na kuna watu Allah amewajalia elimu ya sheria, halikadhalika amewajalia elimu ya mbali, yani elimu ya imani, elimu ambayo haionekani kwa macho ya kuvukia barabara. Halikadhalika kuna watu Allah kawazidishia zaidi katika hiyo elimu ya imani. Tusiwadharau watu kwa elimu yao kutokana na udogo wao, kutokana na ufakiri wao, kutokana labda hawavai vizuri, kuona huyu mtu hawezi kuwa na elimu fulani. Tusiwadharau, tusiweke dharau. Ndio maana katika kujifunza, Nabii Musa alayhi salam baada ya kuelezewa ufafanuzi wa yale matukio hakuwa mwenye kuleta upinzani, bali aliona kweli hapa mimi ninahitaji wa kujua zaidi. Aliongeza kitu katika elimu. Kwa ndugu zangu wote ambao ni tupo hapa tunasikiliza, tujifunze hicho kitu kwamba kuna waja ambao Mwenyezi Mungu kawapa elimu fulani ya upeo wa mbali katika hichi kipindi. Hatupaswi kuwadharau, bali inabidi tuweze kujifunza kutoka kwao, tuweze kujifunza ujuzi huo ambao wao wanao. Kitendo cha sisi kujigamba na kuwadharau na kuona hawafai au hawana hadhi ni kufanya kufuru, na mwisho wa kufuru ni kuwa Mwenyezi Mungu anatia upofu katika macho yetu. Hivyo tutakuwa ni watu wa kuona vichache sana badala ya kunufaika na vingi sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.